Na niende nikayafanyie kazi. Lakini jengine ni kwamba miezi michache iliyopita nilikuwa mlezi wa chama wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimelea mkoa huu nadhani kwa miaka mingapi, mitatu minne hivi, na nashukuru ulezi wangu umelipa, kwa sababu uchaguzi uliopita mambo mlioyafanya sio ya kawaida. Nawashukuru sana sana wana Dar es Salaam. Waheshimiwa wazee wangu, baada ya kusema hayo sasa nigusie yale mambo ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazee kwa niaba ya wazee ameyawasilisha kwetu. Mengi waziri wa afya na sekta zote za wananchi alishayasema, lakini nami nataka niweke msisitizo katika yale ambayo yamesemwa. Kwanza nisifie risala yenu, ilikuwa ni risala nzuri sana, risala ambayo imeandikwa na imejipanga kwa mtiririko mzuri sana. Lakini nitumie fursa hii sasa kuwashukuru sana wazee wangu kwa salamu zenu za pongezi kufuatia kupewa dhamana hii ya kuliongoza taifa letu na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nasema asanteni sana. Lakini mbali na pongezi, kwenye risala yenu mmeeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili na kuwasilisha maombi mbalimbali. Kwanza ni kuhusu tiba kwa wazee. Nami nataka kusema pamoja na hatua ambazo waziri wa afya amezieleza, nataka niseme kwamba tiba ni haki yenu ya msingi. Ni haki yenu ya msingi katika daraja lolote lile utakalokuwa unaugua, kama ni vituo vya afya, zahanati, hata hospitali za taifa. Tiba ni haki yako mzee ya msingi. Sasa katika marekebisho ya sera tunayokwenda kuyafanya, haya nayo tutayatupia macho. Shida zile ambazo mmezieleza mnazipata na ombi lenu lile la kutanua wigo wa matibabu, nataka niwaahidi tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini niseme kwamba si mara ya kwanza kulisikia hili hapa. Tukizunguka kwenye mikoa huko, wazee pia wanalalamikia haya haya, na wanasema ukisikia mtu mzima analia, lipo jambo. Kwa hiyo jambo lazima lifanyiwe kazi liondoke. Swali jingine ambalo mmelizungumza ni kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa swala hili la tiba ya wazee na huduma za afya kwa ujumla nchini. Lakini niseme kwamba mbali ya sera na baada ya sera tunakwenda kutunga sheria, lakini ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetuagiza pia kufanyia kazi swala la afya ya wazee. Kwa hiyo vovote vile sina upendo wa kulikimbia kushughulikia suala za tiba ya wazee. Sasa nimhimize waziri wangu wa afya, ametoa ahadi nzuri hapa, lakini nataka akaisimamie leo na sio kesho. Lakini niseme pia kwamba kama mnavyojua dunia iko kwenye janga la corona, na waathirika wakubwa wa ugonjwa huu kama nilivyosema mwanzo ni watu wenye umri mkubwa au wazee. Na kwa kutambua hilo, niwape taarifa wazee wangu kwamba kamati niliyoiunda ya kushughulikia janga hili wamekwenda vizuri na kazi yao na karibu wataleta ripoti kwangu. Lakini nataka niwaahidi yale yote ambayo yanawafanya wazee wawe kundi hatari kwenye maradhi haya tutakwenda kuyashughulikia ili tuwakinge wazee wetu, Lakini pia tuwafundishe mbinu za kujikinga wenyewe dhidi ya maradhi haya. Changamoto nyingine ni suala la sheria inayowahusu wazee. Limesemwa vizuri hapa, lakini sheria huanza na sera. Kama alivyosema waziri, tunakwenda kuanza na kupitia sera. Baada ya hapo tutatunga sheria inayohusu wazee na yale mambo yote yanayowahusu wazee tutayaweka vizuri. Tutayaweka vizuri kwa sababu kama alivyosema waziri, nasi ni wazee wa kesho. Mimi tayari nimeshaingia uzee na kuja kuwaunga huko. Nisipoweka mambo vizuri nije niyakute, sitakuwa na wakumlilia kwamba nafasi nimeitupa mwenyewe. Kulikuwa kuna hadithi, lakini sijui kama ni ya kweli. Wanasema kuna waziri mmoja wa mambo ya ndani Ghana zamani, lakini alichukua kiasi kikubwa cha pesa ya budget akaenda akatengeneza akakarabati jela. Sasa bunge likamuuliza, kwa nini umefanya hiyo kazi? Akasema trend inaonesha nikitoka hapa ni kule. Kwa hiyo nimetengeneza kabisa nikiingia nikute mazingira yako mazuri. Kwa hiyo na mimi kwa vyovyote vile itabidi nirekebishe shughuli za wazee ili nikija huko nami nikute mambo yako vizuri. Swala la kuwawezesha wazee kiuchumi, nakubaliana nanyi kabisa kabisa kabisa. Lakini kama alivyosema waziri wa afya, kwanza tunatumia mfuko wa TASAF kuwezesha wazee, na tumekwenda kwa kiasi vizuri kama waziri alivyosema. Na taarifa ya faraja ni kwamba kuanzia mwaka huu sasa tutakwenda kwenye wilaya zote, hatutakwenda kwa kuchagua chagua. Kwa hiyo wale wazee watakao kuwa na sifa za kuingia kwenye mfumo huu wote wataingia kwenye mfumo wa TASAF. Lakini mbali na mfumo huu, TASAF inakwenda kumaliza muda wake si muda mrefu. Lakini serikali yenu tunaandaa mradi mwingine utakaokuwa unafanana na huu ili tuweze kuendelea kuwahudumia wazee. Lakini pia kwa upande mwingine kuna kundi la wazee ambao wameitumikia serikali, wamestaafu, wamepata kiinua mgongo, lakini bado kuna pensheni serikali inatoa kwa wazee, na pensheni zile zinawasaidia wazee kuishi. Lakini kuna hili lilozungumzwa kwamba uwe mkulima, uwe mfua nazi, uwe vovote, mvuvi vovote, ukiingia uzee lazima upate pensheni. Nataka niwaarifu kwamba jambo hili tulizungumza serikalini toka mwaka 2014. Tukalipigia mahesabu tukaona utekelezaji wake ni mgumu ukilinganisha na hali ya uchumi. Tukafanya mahesabu tukasema sasa hebu tuanze wazee wanaoanzia miaka ya 70. Tukaenda na wazee wa miaka 70 tukakuta mzigo pia ni mkubwa. Kwa sababu kama mlivyosikia wazee ni karibu milioni 2 na malaki mengi, karibu 2.5, wanakwenda karibu milioni 3. Sasa na kwa hali ilivyo sasa, sitaki kuwadanganya wazee wangu, kwa hali ilivyo sasa na hali ya uchumi wetu wa Tanzania, tumeshuka, tumefanikiwa kuingia uchumi wa kati sawa, lakini janga hili la corona limeshusha uchumi wa dunia nzima. Na kwa sisi Tanzania tumeshuka kutoka asilimia karibu 7 toka ukikua uchumi wetu mpaka asilimia 4.7 karibu 5. Na kwa mwaka huu tunaokwenda nao wa fedha tunatarajia kukua kwa asilimia 5.5. Lakini wazee wangu, pamoja na kwamba tutajitutumua tukue, bado nchi yetu ina miradi mikubwa ambayo inachukua fedha nyingi sana, na ni muhimu miradi ile kuikamilisha ili nchi yetu isimame kwenye ule uchumi tunaosema uchumi wa viwanda. Kwa hiyo hili, pamoja na kwamba na matamanio makubwa wazee wangu niweze kuwapa pensheni hata ya 30,000 kwa mwezi, Lakini naomba mnipe muda niangalie uchumi unavyokuwa, hali ya nchi inavyokwenda, tutalitolea maamuzi kule mbele ya safari tunavyokwenda.